Hatimaye Chantel ana furaha kubwa tena kumkumbatia, kulala pamoja na mtoto wake mpendwa Zuuh, baada ya kulalamika hivi karibuni kwamba kitendo cha Harmonize kumchukua na kusafiri naye kwenda Zanzibar na kwingine ni kama vile kimemnyang'anya haki yake kama mama, na vile vile mgogoro upo kwa namna ambavyo anatakiwa kuishi na mtoto, wanasema ni child custody. Sasa alilalamika na kuomba msaada wa kisheria, na baadaye akasema kwamba tayari kuna watu ambao wamejitokeza kwa ajili ya kumsaidia, na inaonekana tayari hilo limezaa matunda, na ndio maana usiku wa Jumapili alishare video hizi zikimuonesha akiwa pamoja na mtoto wake Zuuh, na yuko na furaha kubwa sana. Katika video moja ambayo inamuonesha akiwa na mwanaye wamelala kitandani, ameandika tu alhamdulillah na kuweka emoji mbili za kushukuru, Zuuh wangu nilikumisi sana. Kwa hiyo Zuuh amerejea nyumbani, lakini vile vile kuna video nyingine pia ambayo ameiweka ikimuonesha akiwa na mtoto wake akisikiliza mziki, mtoto akiwa amelala na anasikiliza wimbo wa Love Somebody wake Rotimi na kuandika tu good night. Kwa hiyo yuko happy kutokana na lalamiko lake limezingatiwa. Harmonize kampa mwanaye na mambo yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo hilo limeishia hapo, hatujui wamekubaliana vipi na sasa hivi arrangement za kukaa na mtoto, kwa sababu kila mmoja na haki hiyo zikoje. Kwa upande mwingine, Harmonize ameshiriki kumpa pole mpenzi wake Kajala, ambaye unafahamu kilichotokea kimemuumiza sana kiasi cha kufunguka na kumuingiza Hamisa katika shutuma nzito kweli kweli, ishu ya Rayvanny pamoja na Paula na video zao. Siku hiyo Valentine kumalizia malizia, Harmonize akawa ameshare picha hizi katika Instagram na kuandika tu Happy Valentine, love of my life, akaweka emoji ya makopa, stay stronger, make me proud, kwamba awe mjasiri na amfanye ajivunie zaidi. Kwa hiyo amempa pole kwa sababu Kajala mwenyewe amesema kabisa kwamba issue ya Paula na Rayvanny imemchanganya kweli kweli, na location hapa inaonyesha Konde Gang HQ. Kwa hiyo amerejea kutoka Zanzibar ambako alikuwa katika vacation ya Malavidavi, na Kajala akawa amecomment tu hapa akisema I love you na kuweka emoji nne za mahaba. Na hiyo ni comment ambayo imepata replies nyingi sana, zaidi ya 130. Ukiangalia comments ziko kibao pia hapa zaidi ya 1500 na likes 36.3. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.